Walichoka kupita kiasi, kulikuwa na nini? Yaani umewahi kujiuliza iko kitu? Ikiwa shabiki wa Yanga umewahi kujiuliza iko kitu? Umeelewa vizuri? Hawa Zanzibar kuna vitu walitufanyia na huku nayo wakataka watufanyie. Hivi kwa sababu gani? Kanuni za mchezo, mwenyeji anaenda uwanja ambao wa kwake kufanya mazoezi kabla ya siku mbili mechi, yani kabla ya siku mbili mbele ndo anafanya mazoezi leo, si ndio? Mgeni anafanya mazoezi kabla siku moja ya mechi, si ndio? Sasa ilikuwaje yeye ule uwanja ni mwenyeji yeye, alafu Yanga anaenda kufanya mazoezi ya mwisho na yeye anakuja hapo hapo tena kukutana naye, alikuwaje? Yani ilikuwepo kwa sababu ipi? Ile kama sio fujo. Ina maana alikuja mara ya pili kuweka vitu mle ndani. Yaani kisingizio cha kuingiza na gari yake tu kufanya mazoezi, lakini kisingizio halijiandaa kuweka vitu mle ndani ili kuzoofika wachezaji wa Yanga wasiwe na nguvu, wasiwe na passion. Hivi wewe kujiuliza wachezaji wa Simba sasa hivi hata kama mpumbavu unakuta anajituma tu anakimbia huyo, unaweza kwamba kafungwa moto. Unajua sababu ipi? Hawa waangaliwe, kuna vitu fulani ambao navyo. Yale maji ya rangi ya zambarau yale, kuna vitu ambao vipo. Wakague mule. Mimi nakwambia wallahi wa billahi. Na maji yale ndo aliyosema nani Ngoma yale. Ngoma alisema mechi yoyote inapokuja Simba kuna vijiti vitatu vinatumbukizwa kwenye vyupa afu ndo tunakunywa hayo maji. Yana rangi ya zambarau. Ndo yale. Sasa hawa waliingia kipindi cha pili nani mule, waliingia baada ya kutoka Yanga kufanya mazoezi, si ndio? Wao wakaingia mule ndani. Ndio walipomaliza mambo yao kila kitu na vyumba wao akafanya ulozi wao kila kitu. Sasa sisi tuende kwenye vyumba tena tukafe. Jandoni mtu anaenda mara hii mara moja, aende mara mbili. Yaani mwanamume wote yule aliyotahiriwa anaenda mara moja tu kutahiriwa, aende mara mbili. Yaani haiwezekani. Yaani tunaona kabisa ulozi alafu tuende. Baba, tulijipanga kamati tendaji ya Yanga Afrika ni dole tupu, pongezi na mashabiki na wanachama ni dole tupu, Engineer Hersi ni dole tupu, wana Yanga wote katika Tanzania. Baba, ule mpira iko kosa kosa wao. Ule mpira ilikuwa wao ndo tunawaua.
Lakini kabla ya kuendelea, unadhani ni nani ambaye aliwadokezea kwamba kuna kitu kimefanyika pale katika uwanja wa Meja Isamuhyo?
Majasusi, majasusi. Simba kuna majasusi wetu hapo.
Eh?
Wa kwanza Ahmed Ally.
Ahmed Ally tena?
Wa kwanza Ahmed Ally namtaja jasusi wetu namba moja sisi Ahmed Ally.
Kwa ndo anawapa kodi?
Ahmed Ally? Ahmed Ally anatupa kodi nyingi tu. Ndo namba moja, wengine hao siwataji. Ahmed Ally wamchunguze vizuri, Ahmed Ally ndo anatupa kodi.
MZEE WA KILINGE bwana, acha mambo yako bwana.
Ahmed Ally ndo zile kodi hizo ndo zitoa. Wewe usikiliage maongezi yake.
Anasemaje? Hebu
Anasema Yanga waje vizuri hapa. Tucheze wasilalamike uwanja, lakini wana tahadhari tu sijui kitu gani. Sasa mambo hayo mambo gani?
Kwanza
Yaani hivi wewe uchunguzi kwa kitu. Ahmed Ally sisi ndo jasusi namba moja pale.
MZEE WA KILINGE, mbona
Wewe mchunguze kodi zake, jana kaisifia Yanga. Jana kaisifia Yanga, kailaumu Simba.
Kwamba
Jana kaisifia Yanga, kailaumu Simba, katupongeza kucheza vizuri. Kwamba tumetoka nyuma ya mchezo, tumetangulizwa magoli mawili, lakini tumetulia, tumeonyesha ukomavu na utimamu na confidence, tukapata goli kipindi cha pili, tukaja tena tukaendelea ku dominate mchezo kila kitu. Tunawapa pongezi, hongera sana, lakini sisi wana Simba tumeumia, lakini kama hujamfunga Yanga sio lolote sio chochote. Ahmed Ally baba.
Kwa jasusi.
Jasusi namba moja. Sikiliza kwao yule Chitoholi, Ahmed Ally kwao Chitoholi, wana Yanga watupu kwa wao wote. Babu yake anakaa hapo katikati. Kwao Chitoholi. Wana Yanga watupu wale Ahmed Ally. Ahmed Ally kwa Simba mimi hapa yani mwenyesho ndoo za mavi 299. Ahmed Ally hata kama kiongea maneno ya shombo, wana Yanga yule Yanga mwenzetu.
Msimchukulie vibaya.
Msimchukulie vibaya. Yule anatupa tahadhari, kuna kodi. Kuna kodi anatupa. Tumsikilizaje vizuri sana katika kodi zake zile anazoziongeaga zile. Alafu sisi tuchukue ile kodi ya kikubwa ile. Alafu tuondoke nayo tuitumie. Tusimchukuliage ile akiamua kuchekesha anachekesha, lakini yule mwananga mwenzetu uko wao wote mimi naujua Chitoholi uko kwao.
No.
Ahmed Ally kwao Chitoholi acha hapa. Watu wanafikiria kwao nini hapa
sijui hapa nani hapa karibu.
Hapa katikati hapa sijui wapi sehemu gani sijui Buguruni sijui sehemu gani hapa sijui. Umeelewa vizuri? Ulikuwa ndo kumzika mzazi wake hapa. Umeelewa vizuri? Sio kule sio ndo kwao.
Chitoholi kwenyewe.
Kwao Chitoholi Ahmed Ally Yanga piu. Babake mdogo, shangazi yake, binamu yake, mamake mdogo, shangazi, baba, sijui nani, wadogo zake, wote Yanga lialia na mwenyewe lialia. Yaani mwenyewe toka Yanga ile long time analia. Ahmed Ally ilikuwa na sifa, ana yani chakula hali Yanga kisuluhu. Sio kufungwa kwa suluhu. Yule jasusi namba moja Wa Yanga Afrika anatupa vitu.
wa Yanga.
Ndio aliotuambia mtafute nyumba.
Sasa mzee
Yaani Ahmed Ally ndio aliotuambia tafuteni nyumba msiingie vyumbani.
Ya kufikia.
Tafuteni nyumba msiingie vyumbani.
Ahmed Ally ndo katuambia tafuteni nyumba, msiingie vyumbani, kuna balaa, kuna moto huko. Mtakufa nyingi leo. Ahmed Ally pongezi wana Yanga.
Sana.
Wana Yanga, Ahmed Ally tumshangilie, dole tupu. Ahmed Ally tumpe pongezi, dole tupu.
Sasa mzee wa Kilinge hapo hapo tukiangalia sasa kwa mchezo ambavyo ulivyokuwa, imeonekana kwamba kipindi cha kwanza Simba aliweza kudominate mchezo na kama kipindi cha kwanza mkaenda 2-1 na kipindi cha pili kidogo mkaendelea kusimama na mkadominate mchezo, lakini unadhani kwamba makosa ni yapi ambayo ilionekana kwamba nyie Simba kipindi cha kwanza amecheza zaidi?
Makosa unaweza ukayapeleka katika upande aina mbili au aina tatu. Makosa ya mwalimu yanajirudia.
Ndio.
Makosa ya mwalimu yanajirudia. Unajua makosa kama mwalimu anajirudia, mwalimu inabidi ajitathmini kitu fulani. Sawa? Ehe, alafu mwalimu aangalie timu kwamba mechi inamtaka nani.
Ndio.
Sawa? Unajua mwalimu mzuri kuangalia hii mechi inamtaka nani.
Ndio.
Na nani yupo kwenye kiwango na nani kanaonyesha kiwango cha juu ndani ya siku mbili hizi au ndani ya mechi kadhaa. Sijui naeleweka vizuri. Na hajue kabisa fike wakati, hajue kabisa mechi hii ni mechi ambayo huyu kiwango chake kidogo kuiendea mechi hii kimekuwa chini, bora aanze benchi, aanze huyu ili niangalie. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo ukiangalia dabi iliyopita ya Zanzibar, ukiangalia performance ya nani Kwasu.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Tora.
Kwa nani yao yao.
Yao, yao.
Umeelewa vizuri? Ukiangalia performance yake, ukitathmini ile performance ilikuwa hali ya juu zaidi kipindi chote. Sawa, cha kwanza mpaka cha pili. Lakini wakaja kumfanyia changing na wakamtoa. Sawa. Lakini kakupa kitu bora zaidi afu unamtoa. Sawa? Sawa, unaweza kumtoa kwa sababu mechi zipo karibu zinakuja. Tukategemea mechi ya jana anafanyaje? Kwa kiwango alichokionyesha mechi alizopangwa anaweza akaanzishwa, lakini tumeona ndugu yetu mchezaji wetu hatumwambii mbaya, lakini makosa yake kwenye dabi anajirudia sana mechi kubwa.
Yale yale.
Zaidi yani Zeli Mwenda ni kweli mechi kubwa mara nyingi yani makosa anajirudia. Makosa yanajirudia. Ukiangalia mechi zile za Farabati National Rally kule kwa tulikocheza, yani tulivyocheza hapa, yani mechi zote ile big mechi, yani uone anakupa top class, yani au anakupa 80%, yani huwezi kuona Mwenda. Sijui naelewa vizuri. Sasa ile tafasiri ukiangalia na makosa mengi aliyokuwa anamfichia ni Jobu. Unajua Mwenda alikuwa upande wa Mwenda ujue kwa nani kule?
Jobu.
Jobu. Umeelewa? Ina maana Jobu alishomjua dhaifu Mwenda, yani udhaifu wake ukoje. Ina maana katika ule upande ukiangalia Mwenda alichokuwa hanakifanya cha hovyo, basi Jobu kwa haraka sana anaenda kureact katika upande ule. Anaenda kuclear kile kitu. Sasa kukosekana kwa Jobu ina maana inakosekana mentality ambayo ya kutoka hapa. Sio kwamba waliokuwepo wachezaji wengine wabaya, lakini kila mchezaji ana performance yake tofauti, ana kaliba yake uwanjani. Sawa? Mwenyewe ni bonge la beki. Umeelewa? Hata jana ukiangalia uko sawa sawa. Jana kucheza vibaya zaidi. Umeelewa? Lakini ukiangalia huku kuja kumkabia kujua madhaifu yake kwa haraka ndio alikuwa anafanyaje? Anachelewa. Umeelewa? Lakini ukiangalia madhaifu ambayo ya mchezaji wetu namba 2 ni yale yale yenye kujirudia. Sawa? Ndio maana Chama ilikuwa wanamtumia wanampa mpira. Na Chama ina maana kama alimjua huyu Mwenda ni dhaifu. Umeelewa? Mwenda afiki miguuni, achukui mpira miguuni. Mwenda anakabia macho. Unanielewa vizuri? Yaani angalie nyuma yake kuna nani? Yaani kwanza angalie nyuma yake kuna nani? Ndio maana nikasema hakipanda Mwenda habadiliki kuwa midfield odd. Hakirudi, yani umuoni kukupa ile 80% ya nini? Ya kukaba katika ule mchezo, yani huwezi kuona kile kitu. Sasa haya makosa ni ya kocha ambayo yanajirudia kila nyakati kwa kila muda. Kosa kumwamini Yao Yao Kouassi, kukosa kumpa nafasi ya Tula Yao, kukosa kumpa ambayo acheze Yao Kouassi. Umeelewa? Na kosa kumpa nyakati Yao, hata kama anakupa kitu bora. Umeona kila alipofanywa hesabu, umeona Kibabage ilikuwa hapandi tena. Umeona Libasse wewe ilikuwa haendi. Umeona Chama aliama kabisa upande ule tena. Sawa, sijui unaelewa vizuri. Maana yake uliona Yao Kouassi timu anaipush mbele, inaenda sasa hivi kwa kupresi mbele. Ilikuwa unaona Yao akichukua mpira anapita beki wa kwanza, anapita beki wa pili, anaiingiza ndani au anaitoa kwa nje, Okelo chukua. Sijui naelewa vizuri. Maana yake kocha wetu tuna safari mzito sana kusema ukweli. Hatulau, yani unajua hii vitu wanayanga wengi hawataki kusema tu.
Ukweli.
Hawataki kusema tu. Lakini ukweli uliopo Ni kocha anatuzingua, yani kocha hatupi kile kitu ambacho ipasavyo, kwa sababu yani ile mwendelezo ule wa kocha, mwendelezo kusema natoka engo hii na kuja engo hii natoka hapa sasa hivi, hii mechi nimeiangalia kwa mapana gani na mhitaji nani, yani kocha wetu anakuwa kama hana kile kitu. Sijui naeleweka vizuri, yani inakuwa kama hana kile kitu. Sasa kinakuja kinatugharimu. Watu tunaipambania klabu kwa nyakati tofauti tofauti, vyetu vinapotea, lakini na we kocha fanya nyakati zako. Sisi mashabiki na wanachama tupambane kwa nyakati zetu, na wewe pambana kwa nyakati zako, panga kikosi bora au kwa nyakati fulani fanya. Ukiona huyu katikati ananigharimu kwa haraka, unaweza ukafanya mabadiliko ya haraka ya kujua.
ya haraka
Unajua mabadiliko hayapo mpaka dakika 90 au dakika 80. Kuna nyakati unaona kwamba huyu anaweza akapata kadi nyingine tena nyekundu, yani kwa sababu dakika 30 mtu kiungo mkabaji kashapata kadi, na alafu unajua huyu ukabaji wake anaweza akapata kadi tena. Maana yake wewe usifanyeje? Usisubiri kile kitu, fanya yani changing nani, yani unajua kuna nani Babu Kaji yule. Babu Kaji anaweza akacheza namba 8 alafu Duke Abuya akarudi namba ngapi? Namba 6. Sijui naeleweka vizuri. Maana yake hivi vitu anaweza akakupa. Sasa ukiangalia kipindi cha pili tumecheza performance nzuri, tumekosa nafasi za magoli, tumekosa nafasi clear chance. Dube kuna nafasi.